Rais aliamua kwamba hatutakuwa tukienda kununua nguo za armed forces wetu kutoka nchi za nje. Akasema zote lazima zitoke wapi? Hapa Kenya. Na hatutaki material zinunuliwe kutoka nchi zingine zikuje kushonwa hapa, hatutaki hiyo. Tungetaka tukuze pamba, mafundi wawe ni vijana wetu na watoto wetu, na hatimaye hata hizo nguo zote ziwe ziko made in Kenya all the way from the cotton. So we want to thank you for the confidence in the industry and also for being a good example to other people, other investors who would want to come to Kenya and also who believe in the textile industry. Sasa bila kusema mengi, mzee ambaye alizungumza hapa kwa niaba ya wakulima, tulisema kwamba rais ana imani kwamba tukitaka kutengeneza ajira ya kudumu, sustainable jobs, hiyo inapatikana kwa viwanda. Kwa sababu hii kiwanda tukianza sasa, hata miaka 10, miaka 20 tutakuwa tukihitaji pamba. Na hivyo basi wewe mpaka mjukuu yako amepata kazi for another 20, 30 years. Kwa hivyo this is what we call creation of jobs, but not just jobs, we are talking of sustainable jobs. Na sisi tutahakikisha kwamba whatever the investor needs to grow and expand, ameweza kufanya hiyo. Ningetaka kusema kati ya nguo zote ambazo tunavaa Kenya, on average only 30% is made in Kenya. So ukiangalia kuanzia socks mpaka shati mpaka kila kitu, only 30% is made in Kenya. And of that 30% utakuta part of it maybe the material is from outside. If we are able to increase that to only 50%, hawa mama wa Mpeketoni watacheka all the way to the bank. Watoto wetu ambao wamesoma design and fashion watapata nafasi ya kazi. Kwa hivyo sisi kama wizara tuko na mpango kamili ya kuangalia vile ambavyo tutasaidia wakulima na tujaribu kuhimiza watu, when you wear Kenya, you are actually creating jobs for your sons and daughters. Kwamba una support the cotton growing, una support mafundi wetu, una support makampuni zetu. Lakini wakati sisi wote tunanunua nguo ambazo zimetoka nje, basi inamaanisha wale ambao tumepatia kazi ni wa wapi? Ni wa wapi? Alafu tena kesho yake tunasema watoto wetu tena wapande ndege waende wakafanya kazi huko nje, because we have shipped our jobs abroad.
Thank you for Buy Kenya, Build Kenya. Naendelea na hiyo. Sisi tajenga Kenya kwanza, takajenga Kenya kwanza. Kenya kwanza, always first. Huh? We want. So bila hiyo pamba hakuna factory hapo. So sisi saanza pamba, alafu natengeneza nguo, alafu unafaa. Yeah. Alafu President Ruto's Presidential Delivery Unit kuza mita sisi. Nataka mbegu gapi? Nasema mimi nataka mingi sana. Iko farmers mingi. Alafu nasema iko hii ya Cameroon. Kutoka Cameroon. Alafu mkienda kwa internet na angalia Cameroon. Hey, hii watu natengeneza cotton mingi sana. Wacha najaribu. Hakuna pesa, hakuna mbegu, mvua kwiza kuja, lete hiyo haraka. Yeah. So sisi sasa najaribu hii. Najua Mungu, najua sababu pesa bado ingia hapo, pesa bado ingia hapo, pesa bado. What is the problem? Hii mbegu Mungu nataka sisi natumia hii mbegu. Let us try. Na we are together. Taendelea mzuri, taendelea na hiyo. Hapana endelea mzuri, tarudi BT. Saa ingine nataka hii, naweza chukua hii. Saa ingine nataka BT, naweza chukua BT. So wacha najaribu. We have nothing to lose. Sisi iko pamoja. Mi nataka pamba na wewe watu nataka pesa ya hiyo pamba. So wacha sisi naendelea pamoja and we pray God.
Mama kikamilifu. Usiweze kukaa mbali, wewe ndio macho yake.
Yeah, smile.
You want to
Naomba tuweze kusonga kwenda moja kwa moja mahali mradi ule ama ramani ile imeweza yako salama. Hapa mgeni wetu wa heshima Lee Kinyanjui, yale yameweza kuwa yamepangiliwa, yamekuwa ni ya
Do the cementing here. Give me hand.
Yes.
Here, can you look here? Smile, smile, smile. There's just a look here.
kukijadili na kukikubali kiweze kufika katika maeneo haya, na pia wale wenye nia njema, wale
Project to the end. Na kwa mbele kuweza kuidentify farmers ambao wanahitaji hiyo msaada na kuweza investments zile za kusaidia wananchi, vijana wetu wa ambaye anasimamia Kenya, ambaye
tuko na designate deputy governor
Wale wanapiga picha na wale wanarekodi waweze kupata habari.
I should do it. Aksa, come on.
Mpango huu kuanzia kesho utakuwa ukiendelea, kwa sababu tayari sana nazidi kuwasihi pengine.
Salute wa mgeni wa heshima ndio tuweze kuendelea haraka haraka.
Makofi na mama yao vizuri. Aha.
My father-in-law, Dr.
Saa hii kabla mkutano iishe, kwa sababu wale wakulima wote wamefika.